Semaje, habari yako?
Bana, safi kabisa.
Safi. Weekend imekuwaje kwako wewe, lakini pia wiki nzima kwako ilikuwaje?
Weekend imekuwa ni nzuri na imekuwa ni weekend ya kuendelea kuitengeneza Simba Sports Club, ambapo siku ya jana, kwa maana ya siku ya Jumamosi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa mara ya kwanza amekutana na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club na kufanya nao kikao kizito, kikao kikubwa, kuzungumza mipango, mikakati na malengo ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao wa mashindano. Lakini vile vile mwenyekiti akakutana na kuzungumza na wajumbe wa bodi ya ushauri wa Simba Sports Club, ambapo na chenyewe kilikuwa kikao kizito, kikao kizuri ambacho kimetoka na ushauri chanya kwa ajili ya kuiendeleza Simba yetu. Na kwa siku ya leo Jumapili ilikuwa ni siku ya orientation, ambapo wachezaji wetu wote wapya na wale wa zamani wamekutana pamoja na kuzungumza, ambapo kulikuwa kuna mada mbalimbali. Kulikuwa kuna mada ya masuala ya saikolojia, namna gani wanaweza wakahandle pressure, namna gani wanapaswa kwa wale wageni, namna gani wanapaswa kuishi Dar es Salaam hapa. Lakini vile vile kulikuwa kuna mada ya masuala mazima ya kutumia vyombo vya habari kwa maana social media, namna gani wanaweza wakatumia social media kwa ustawi wao binafsi, namna gani wanaweza wakaepuka madhila ya mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kwa kuna mada ya masuala ya matumizi ya fedha, ni kwa namna gani wanaweza wakawa na matumizi sahihi ya fedha, wakaweka akiba, wakafanya investment. Lakini vile vile kukawa kuna mada ya masuala ya sheria, sheria za klabu, na wanakumbushwa sheria za nchi, ni vitu gani havitakiwi, ni vitu gani vinatakiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ndefu ambayo yenye lengo la kuwatengeneza kwanza akili za wachezaji. Kabla ya kwenda kwenye kuwatengeneza kiviungo, kwanza lazima uanze na akili zao, lazima utengeneze akili zao ziweze kupokea yale ambayo yanakuja. Na ukiangalia semina ambayo amepewa hii leo imelenga katika maeneo yote, fedha, maisha, yani kila kitu ambacho kinahusiana na mwanadamu wameambiwa hii leo ili waanze kujiandaa kisaikolojia. Likitokea wanafanyaje, lisipotokea linafanywaje, likiwa kubwa zaidi wanatakiwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo kwa hapo weekend imemalizika namna hiyo, na baadaye akaja mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, ambapo akapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, kuwakumbusha malengo ya klabu, kuwakumbusha yeye binafsi malengo yake ni nini, na amewakumbusha malengo yake ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye amesajiliwa Simba lazima atambue kwamba amekuja kwenye klabu ambayo inahitaji ubingwa wa Afrika. Lakini amezungumza nao vitu vingi vyenye manufaa makubwa. Lakini mkutano huo ukahudhuriwa vile vile na baadhi ya wajumbe na viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club ambao wana mchango wa moja kwa moja kwenye klabu yetu. Kimsingi ni kwamba hii inaonesha ni kwa namna gani msimu huu tumejipanga kivingine kuelekea katika msimu wa mashindano. Namna ambavyo kwanza umoja uliopo, ukiangalia wanasimba wote, viongozi wa zamani wote wameshirikishwa na kuona ni kwa namna gani kila mmoja anatoa maoni na mawazo yake kwa ajili ya kuiendesha Simba. Kwa hiyo tunaanza ligi tukiwa pamoja, na hii ni ishara kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wenye mafanikio makubwa ndani ya Simba Sports Club insha Allah.
Sawa, tumalize.